Abi.
Eh, habari.
Naitwa Profesa Makini.
Karibu sana.
Nimekaribia.
Deni langu kwanza vipi lile nilokuwa nakudai? Naona siku ile umenikimbia leo mtaa wakati nimekuomba hata 500 ninunue viguu vya kuku ukanikimbia unanirusharusha. Vipi karibu?
Unajua kwa nini siku ile nilikukimbia?
Eh, sijajua.
Siku ile nilikuwa sina vyangu.
Eh, nipange sasa. Vyako leo unavyo?
Leo nimekuja mtamu. Si unajua juzi nimepata kiinua mgongo, nimestaafu.
Haya. Najua, najua. Najua. Haya, nipe kilichokuleta hapa, hebu niambie kilichokuleta hapa kwa leo.
Nimekuja kwako natafuta chumba, nataka chumba.
Vyumba vipo. Je, unataka chumba cha namna gani?
Profesa Makini, napenda chumba cha uani.
Chumba cha uani. Una adabu wewe. Chumba cha uani, je, utakiweza kwanza? Au una mke aje akupigie deki? Maana chumba cha uani kina matope.
Usijali, Profesa Makini hajawahi kufeli. Swala la mke ondoa shaka, na hata kama hayupo nitainama mwenyewe. Kuinama tu, wala usipate shida. Naweza.
Naweza.
Maana chumba cha uani ninachokipendea kwanza ni chumba tulivu. Chumba ambacho nitaweka kisabufa changu kidogodogo pale. Nitapiga viinjili, nitapiga nyimbo za dini, nitapiga yale wanasemaga maombi. Nitakuwa taratibu huku napitia vitabu vyangu vya Profesa Makini.
Haya, chumba umepata.
Shilingi ngapi unapangisha?
35,000.
Ah.
Utaiweza?
Ah, 35,000 nitaiweza.
Utaiweza.
Ninua nimechukua juzi kiinua mgongo hapa.
Miezi 6 lakini.
Sikiliza mama nyumba, chukua minne. Chukua minne.
Miezi 6. Miezi 6. Wewe ushapata kiinua mgongo, unachukua minne ya nini? Miezi 6.
Kipo vizuri lakini chumba cha uani kikubwa kikubwa kidogo.
Si utazunguka mwenyewe ukakiangalie.
Maana sina vitu vingi. Naweka tu kajigodoro changu chini kidogo dogo, nina kasturi cha kuwekea redio na ndoo yangu moja ya maji ya kunywa nimemaliza.
Wewe tena shindo wewe.
Usijali mama nyumba, nakuja.
Haya, karibu.
Naitwa Profesa Makini.
Haya, karibu. Haya.
Wala usijali mama nyumba, nakuja.
Haya.